Shalom, ninakukaribisha tujifunze maneno ya uzima. Na leo nataka tujifunze juu ya swali hili. Kanisa la Mungu ni lipi? Au kanisa la Kristo ni lipi? Hili ni swali ambalo linakuja tukijua na kufahamu katika nyakati na majira ambayo sasa hivi tulipo. Tunayo makanisa mengi au kwamba tunayo madhehebu mengi. Na madhehebu haya kila mmoja lina mtindo wake au kwamba lina injili yake. Na jinsi wanavyokwenda au wanavyoenenda ni tofauti na dhehebu lingine. Na kwa maana hiyo tumekuwepo na makanisa mengi au kwamba tumekuwepo na madhehebu mengi. Sasa swali linakuja kwamba kanisa la Mungu ni lipi au kanisa la Kristo ni lipi, ambako hapo inapaswa watu wote wakakae au wakaabudu na kwamba watakuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa swali hili ili tuweze kulijibu na kuweza kufahamu kwamba kanisa la Mungu ni lipi, ili tuweze kufahamu miongoni mwa makanisa tuliyonayo kwamba ni Katoliki au kwamba ni kanisa la Wapentekoste, kwamba la Kirokole au Wasabato au Mashahidi wa Yehova, kwamba kanisa la Mungu ni lipi. Kwanza tutazame katika maandiko matakatifu ili tuweze kutambua kanisa la Mungu ni lipi. Katika maandiko matakatifu kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka ule wa 18. Maandiko anasema ya kwamba basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hapa Kristo alikuwa anauliza kwa habari yake yeye mwenyewe, akiwauliza wanafunzi wake. Ameanza kuwauliza kwamba watu hunena kwamba yeye ni nani, na wanafunzi wake wakaweza kumwambia ya kwamba wengine husema Yohana Mbatizaji, wengine Yeremia, wengine Eliya, wengine nabii yule. Lakini walipoulizwa wao kwamba wanaona vipi au wanasemaje wao kuhusu Kristo, ndipo Petro anasema ya kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini Kristo anamwambia ya kwamba jambo hili au ufunuo au wazo hilo ambalo Petro amelisema kwamba kwa nini ametambua au kwamba kutambua kwake kumetokana na nini, au ufunuo huu ambao umeusema, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji ufunuo, na ndio maana aliwauliza. Na ufunuo huo sio jambo tu ambalo linashuka lenyewe, bali pia kulingana na maandiko, kwa sababu yamekwisha kuandikwa katika Torati. Na kwa maana hiyo analisema jambo hili ni ufunuo ambao Kristo anamwambia ya kwamba ufunuo huu haukuupata katika damu na nyama, bali uliupata kutoka kwa Mungu. Damu na nyama ni wanadamu. Kwa maana hiyo kwamba kwa lugha nyingine alikuwa anaambiwa kwamba jambo hili hukulipata kwa wanadamu, hukufunuliwa na mwanadamu, bali ni Mungu wa mbinguni aliyekufunulia. Na kwa sababu hiyo Kristo anasema ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Mwamba gani ambao alikuwa anauongelea? Mwamba alikuwa anaongelea ni ufunuo utokao kwa Mungu na sio kwa wanadamu. Ufunuo utokao kwa Mungu ndipo hapo ambapo Kristo anasema ya kwamba atalijenga kanisa lake. Litajengwa juu ya ufunuo utokao kwa Mungu na si kwa wanadamu. Kwa maana hiyo tunajua kwamba kanisa la Kristo linajengwa juu ya ufunuo utokao kwa Mungu. Lakini jambo la pili natuambia kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. Na kwa maana hiyo kanisa la Kristo halitawezwa au kushindwa na nguvu au milango ya kuzimu. Milango hii tunapoizungumzia maana yake kwamba ni mafundisho ya uongo au kwamba kazi za ibilisi. Kwa maana hiyo kazi za ibilisi hazitaweza kulishinda kanisa. Na kama kanisa likishindwa na kazi za ibilisi, maana yake ni kwamba halijajengwa juu ya ufunuo utokao kwa Mungu, badala yake limejengwa juu ya ufunuo utokao kwa wanadamu. Tukiweza kuelewa hilo sasa kwamba kuna makanisa aina mbili tu, kanisa linalojengwa juu ya ufunuo utokao kwa Mungu na kanisa linalojengwa juu ya ufunuo utokao kwa wanadamu. Basi tuweke mbali mawazo na hekima ambazo ni za kibinadamu zinazotuambia ya kwamba labda kanisa ni lile ambalo tunaangalia lililoanza. Hatuangalii umri wa kanisa, bali tunaangalia wale ambao wanaendelea kulitia au kulisikia neno la Mungu na kwenda kwa ufunuo wa Mungu.
Sasa kigezo ambacho tunakiona katika maandiko maanake ni kwamba ni ufunuo utokao kwa Mungu. Lakini tunayo madhehebu mengi. Na tunawezaje sasa kuweza kutambua ya kwamba dhehebu hili ndiyo ambalo liko sahihi na tunapaswa kuabudu na kutumikia Mungu katika hilo kanisa au katika hilo dhehebu? Sasa ili tuweze kutambua sasa kwamba ni dhehebu lipi ambalo kwamba linaenda au linatumia ufunuo wa Mungu au kwamba ni kanisa la Mungu, maanake tulijua ya kwamba dhehebu hili au kwamba kanisa hili ndio linalotumia ufunuo wa Mungu au linaenda katika ufunuo wa Mungu, na hili sio. Kwa maana hiyo ni kuweza kutanabaisha au kwamba kutofautisha katikati ya madhehebu tuliyonayo kwamba mifumo inayotumika, je, ni ufunuo unaotoka kwa Mungu au ni ufunuo unaotoka kwa wanadamu? Kwa maana makanisa yote ambayo yanaenda kwa ufunuo unaotoka kwa wanadamu, manake ni kwamba hayo hatuwezi kuyaita kuwa ni kanisa la Kristo au makanisa ya Kristo. Na kwa maana hiyo hapo tutakuwa tumefika katika wakati ambapo sasa kuweza kujifunza au kukaribia kuweza kujua kanisa la Kristo ni lipi. Ninaukaribisha sana kwa wakati mwingine ambao tutaweza sasa kuingia ndani na kuweza kuliangalia jambo hili bayana. Karibu sana na asante kwa wakati wako na muda wako ambao umeweza kuutumia katika wakati huu. Amen.